E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy Nandela. Furaha yake bado inazidi kuendelea. Nandy, kama nilivyokwisha kukwambia toka siku ya juzi jana, yani toka kipindi kile ambapo bifu limetokea kati ya Nandy na Wasafi, Nandy kulalamika kwamba bwana Wasafi wanamfanyia figisu ili aweze kushuka kimuziki, wanamfanyia mbinu mbalimbali ili aweze kudidimia kimuziki, lakini ndio hivyo. Nandy anasema mimi namtegemea Mwenyezi Mungu na Mungu ndo amekuwa akinipambania zaidi ya miaka mitatu. Wasafi wakijaribu kunishusha, lakini ndo hivyo hawawezi. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Nandy furaha yake licha kuonekana Wasafi wanamfanyia figisu figisu za hapa na pale, lakini ameshaacha apite. Ameshaacha apite. Watu wengi sana walimwambia kwamba bwana, kubali yaishe, usiwafuatilie wala usiwajibu Wasafi, achana nao, fanya mziki wako, watu tutakupenda. Mange Kimambi anamwambia kwamba Nandy, tatizo lako wewe naye sasa hivi unataka maisha ya kiki, kitu ambacho wewe watu hawajakuzoea hivyo. Watu wamekuzoea the African Princess natural. Mtu ambaye unaenda bila kiki, mtu ambaye unaenda wewe kama wewe really, mtu usiyekuwa na maisha feki feki kama Wasafi. So unapoanza kulialia kwenye mitandao ya kijamii, maana yake sisi tunajua kabisa kwamba wewe sasa hivi umeanza kufake fake kama wale Wasafi. Kwa maana yake unatakiwa uwe natural. Unatakiwa ufanye vitu vyako halisia kama Nandy tuliyekuwa tunamfahamu tokea mwanzo. Kwa hiyo maana yake Nandy naona alisikia ushauri wa watu tofauti tofauti na akaamua kufanyia kazi, na sasa hivi kiukweli Nandy anaendelea na maisha yake. Kuna video mbalimbali ambazo anakuwa anaziposti, unaona kabisa kwamba yes, huyu kasha move. Huyu sasa hivi anaendelea na maisha yake. Lile fukutu fukutu la moyoni tunaona tayari ameshalitoa. Kuna watu ambao mpaka waongee ndo unakuta kitu kinatoka moyoni mwake, kisha akiongea hasira zikaisha, kinatoka moyoni mwake na maisha yanaendelea. Kuna video hapa ambayo ukaweza kuiposti na naomba tuiangalie hapo.
Wallahi wallahi, tumetoka klabu kesho.
Hivi ushaikuwa na rafiki yako kila mkienda mahali akiona wanaume, labda mlikuwa mnaongea, nakwambia hizo kucha nzuri, ai we, hiyo nywele nakwambia, unamjua Edi wewe kwa kubandika nywele imeenda vizuri sana, akiona wanaume, hiyo nywele nzuri, unaongea na hiyo nywele nzuri ya nzuri sana, yaani unajua Edi, yani Edi anavyobandika, lakini inachukua time. Basi tunywe soda au tuchukue champagne. Champagne's more better. Unajua ikiwa ni jioni, champagne's more better. It makes you feel hot. You know? Kila kitu you know. Lazima malize na yo. Ha, yo. Use your tone, baby girl. Jamani, hii filter huko imewafikia. Jamani, tujisnap tuone ni uso huu tutafanana na watu wote au kila mtu kaekea uso wake. Watatuua. Baba mtoto akiingia kwenye snap akakutana na hii sasa, mbona sauti ya mke wangu hii sura ni ya nani jamani? Kwani mke wangu asingekuwaga hivi? Shavu lishashuka, eji go. Eji kwenda kwenda.
Wallahi wallahi, tumetoka klabu kesho.
Hivi ushaikuwa na rafiki yako kila mkienda mahali akiona wanaume, labda mlikuwa mnaongea, nakwambia hizo kucha nzuri, ai we, hiyo nywele nakwambia, unamjua Edi wewe kwa kubandika nywele imeenda vizuri sana, akiona wanaume, hiyo nywele nzuri, unaongea na hiyo nywele nzuri ya nzuri sana, yaani unajua Edi, yani Edi anavyobandika, lakini inachukua time. Basi tunywe soda au tuchukue champagne. Champagne's more better. Unajua ikiwa ni jioni, champagne's more better. It makes you feel hot. You know? Kila kitu you know.
Lazima malize na yo. Ha, yo. Use your tone, baby girl. Jamani, hii filter huko imewafikia. Jamani, tujisnap tuone ni uso huu tutafanana na watu wote au kila mtu kaekea uso wake. Watatuua. Baba mtoto akiingia kwenye snap akakutana na hii sasa, mbona sauti ya mke wangu hii sura ni ya nani jamani? Kwani mke wangu asingekuwaga hivi? Shavu lishashuka, eji go, eji kwenda kwenda.
Wallahi wallahi, tumetoka klabu kesho.
Hivi ushaikuwa na rafiki yako kila mkienda mahali akiona wanaume, labda mlikuwa mnaongea, nakwambia hizo kucha nzuri, ai we, hiyo nywele nakwambia, unamjua Edi wewe kwa kubandika nywele imeenda vizuri sana. Akiona wanaume, hiyo nywele nzuri, unaongea na hiyo nywele nzuri ya nzuri sana, yaani unajua Edi, yani Edi anavyobandika, lakini inachukua time. Basi tunywe soda au tuchukue champagne. Champagne is more better. Unajua ikiwa ni jioni, champagne is more better. It makes you feel hot. You know? Kila kitu, you know. Lazima malize na yo. Ha, yo. Use your tone, baby girl. Jamani, hii filter huko imewafikia. Jamani, tujisnap tuone ni uso huu tutafanana na watu wote au kila mtu kaekea uso wake. Watatuua. Baba mtoto akiingia kwenye snap akakutana na hii sasa, mbona sauti ya mke wangu hii sura ni ya nani jamani? Kwani mke wangu asingekuwaga hivi? Shavu lishashuka, eji go, eji kwenda kwenda.
Wallahi wallahi, tumetoka klabu kesho.
Hivi ushaikuwa na rafiki yako kila mkienda mahali akiona wanaume, labda mlikuwa mnaongea, nakwambia hizo kucha nzuri, ai we, hiyo nywele nakwambia, unamjua Edi wewe kwa kubandika nywele imeenda vizuri sana. Akiona wanaume, hiyo nywele nzuri, unaongea na hiyo nywele nzuri ya nzuri sana, yaani unajua Edi, yani Edi anavyobandika, lakini inachukua